Ndugu zangu, nikianza kwenye familia ya mzee Michambo, naomba nitoe pole, pole ambayo inaambatana na huzuni kubwa, kwa sababu mzee Michambo tuliishi naye katika huu mtaa. Mtaa wetu wa Kibada ulikuwa ni mtaa ambao mzee Michambo ameupigania kwa asilimia. Tunashukuru sana kwa sababu ukubwa wa jamii kwenye mashida kama hizi ni lazima tukimbiliane, kwa sababu mzee wetu tumeishi naye vizuri na hata Mungu ndo anapopenda, kwa sababu msiba kila mtu atapitia. Yoyote ambaye ameumbwa katika ulimwengu wa dunia, basi lazima hii njia ataipita. Kikubwa ni kumwombea mzee wetu mzee Michambo, na pia umoja wa kanisa unatoa pole sana kwa familia ya mzee Michambo, hususan nyinyi watoto ambao mmebaki. Naomba nitoe angalizo, familia nyingi nyingi sana zinapitia changamoto, hasa pale wazazi wawili wanapotoweka katika nyumba. Kwa hiyo naomba iwe funzo, weka maadili mazuri, nyie ndugu mshikamane, muzidi kuonesha picha nzuri ambayo amewachia malezi bora baba yenu. Kwa hiyo napenda kusema kwa yoyote ambaye alishiriki msiba huu, familia inawashukuruni sana, na ndio umoja ambao tulikuwa tunahitaji sana. Msiba si shughuli, msiba ni jambo ambalo tukisikia sehemu yoyote, kama una muda na kama huna muda, basi ni jambo zuri kushirikiana katika kumuhifadhi mzee wetu. Na hapa tumetoka kumhifadhi mzee wetu, mzee Michambo, ambaye alikuwa ni mtu wa watu sana. Mimi mchungaji Kamba nimesikitishwa sana na msiba huu wa mzee wetu. Kwa hiyo naombeni kwa kumalizia, kwa mujibu wa familia imenipa dhamana, niwashukuru wote majirani mliojitokeza, niwashukuru wote majirani ambao mlikuwa nasi kuanzia asubuhi, kuanzia usiku na kuanzia tangu taarifa ya msiba mzee Michambo ilipotokea. Nipende kusema kwamba tunawashukuruni sana, tunawashukuruni sana. The name of Jesus. Kabla sijamaliza, naomba tupate ibada ndogo ya kumwombea mzee wetu Michambo ambaye ametangulia. Naomba wote tutumie fursa hii kwa dakika moja tumuombe baba yetu aliyekuwa mbinguni ampokee mzee wetu Michambo Kama kuna makosa ambayo amefanya katika ulimwengu, kama kuna makosa ambayo amefanya, basi Mwenyezi Mungu apate kumsamehe, kwa sababu hakuna binadamu aliyokamilika. In the name of Jesus. Baba, naomba mpokee mzee wetu Michambo. Baba, unajua kabisa kama binadamu hatujakamilika. Kama kuna changamoto amefanya katika ulimwengu wa dunia, naomba mpokee, umfutie. Na kama kuna laana yoyote ambayo ilitendeka katika dunia, naomba umpokee. In the name of Jesus, in the name of Lord. Hallelujah. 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 Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kwa hiyo kwa mimi kwa upande wangu nishamaliza. Ngoja niende kwa upande wa wanawake, tuwaruhusu kwa yeyote aliyokuwa na cha kuongea, cha kuzungumza, nitaenda kwa hiyo. Kwa hiyo nashukuruni sana.
Jamani, dada analaana au msiba kaugeza shughuli. Haki ya Mungu.
Yaani msibani mtu kafiwa na babake tena mpaka ngumi Kigoma juu, hata haya hana.
Wewe acha. Huyo si analana? Ah, kabisa. Yule analana.
Hawezi kupona yule. Kwa hicho kifanya, kwanza tena familia yake sio tena mwelewaji.
Mimi nashindwa kuelewa.
Yaani mzee umezika leo leo, lakini tayari sasa wanapiga ngoma.
Mimi nashangaa hata masaa 12 bado hatujamaliza.
Hii familia ina laana sio.
Watu wamekuja na Kigoma.
Sio bure, watu wengine Kigoma kabisa wanakatika kabisa hicho kitu.
Wewe ndio ulikuwa ushajiandaa.
Sasa sio
Wanangu, sasa bado naendelea huko. Amechoka bwana, nyinyi vaeni viatu vyenu muondoke. Wanangu vipi? Nachoka bwana kwa majirani wote au vipi bwana?
Frank.
Kwani nini jamani? Kwani nini jamani?
Wewe mnalala nini? Tumetoka kumzika mzee hapa, mnataka kuletea Kigoma. Hapo na sio ndio tutapiga za dharau ujue. Piga kama hizo sio tutakuja kufanya vitu vibaya ujue, tunaona mabaya ujue. Hasa mambo gani unatuletea? Hapo mwanangu kama mtoto wa kike. Sio mnaenda kumzika mzee hapo unaungana na wanawake.
Wewe aliyekufa amekufa babu.
Au sasa sikiliza mwanangu, ujue unavunja undugu ujue.
Vipi? Nini? Au sio?
Unavunja undugu ujue.
Hivi tu. Mbona hivi tu?
Alafu sister, unajua tabia uliyofanya sio nzuri unajua. Sawa? Tumetoka kumzika mzee, alafu leo hii unakuja kutuletea Kigoma hapa. Hivi sister una akili gani wewe? Eh?
Dasia, unajua unauleta utoto, wewe ni mtu mzima ujue. Umemvua nguo baba yako hapo. Yaani umetoka kumzika muda si mrefu unaleta Kigoma, unajua unazingua. Ili swala mimi sio ya kimya.
Alafu msinisumbue, mmenielewa? Kwanza tabia kunionyesha kidole mshindo mara moja. Amjui mimi kila Kigoma nimegharamia shilingi ngapi? Sijui mnanielewa? Umenielewa vizuri niwaambie? Naye kama kafa kafa tu, alokufa amekufa babu. Wamekufa ngapi yeye nani? Kwani babangu kufa ndio nini? Hii ndio fagia uwanja, nimekuja kufagia uwanja hapa kwenye huo msiba alokufa babangu. Watu wao waje wamezoea kulala sisi kulala matanga sisi hapa hakuna kulala matanga, sijui mmenielewa? Hapa Kigoma tunacheza baadaye na mziki juu unakuja hapa hapa. Mmenielewa hapa? Nyewe mjui mimi nimetoa shilingi ngapi hadi mnakuja kuniharibia shughuli yangu? Hii ndio fagia uwanja, inaitwa ndio fagia uwanja.
Washamba nyinyi. Oa, mbona usumbue? Aliyekufa amekufa tu babu. Wewe vipi?
Nataka tushereke.
Mshamba unaongea nini?
Au vipi?
Amini. Mbona kama hivi tu?
Baridi.
Baridi tu.
Wewe mambo yako ya kike mwanetu.
Unyama tu mbona? Na wewe njoo basi nikufagie.
Ehe, alo, kunguru fugiki. DJ, mbona pambe? Piga Kigoma na
Shoga yangu, machozi furaha, sherehe furaha, sio? Piga kelele.
Afu nyinyi wanangu jua watoto wa kiume ujue, riziki ndogo ndogo ujue wanangu zisiwatoe imani ujue. Huzuni yangu mimi kwenye nyie furaha au vipi? Mimi nimefurahi mzee wangu mimi kunipigia Kigoma. Jichangeni basi kama vipi? Au kama hayo. Baridi tu. Kausheni nyinyi. Hapo uje wewe kusanta ujue mtoto.
Kwanza msituchanganye, sasa tuchanganye changanye hapa sasa hivi hapa. Na bado tutalewa leo. Hatumogopi mtu mzima mzima kulia. Huyo mzee Michambo mwenyewe kama kufa yeye kashakufa. Na huyo mzee Michambo mwenyewe kwanza ananijua vizuri sana. Mtizame kinajifanya kina huzuni kile, kina huzuni gani uliokuwa naye kama sio unafiki? Ujifanya una huzuni, wewe una huzuni wewe. Na wewe mchungaji, kitu gani kinachokuleta hapa kimbelembele chako? Eh? Wewe una uchungaji, una uchungaji wa nini uliokuwa nao? Muangalie kwanza ukitombaza tusiingilie.
Ndugu wangu.
Nyie vipi eh? Wewe una huzuni, wewe una huzuni wa nini?
Sio pambe.
Bwana mchungaji, samehe sana bwana. Ndio familia yetu.
Mchungaji bwana, mimi naomba unisamehe sana. Tena tusamehe sana.
Najua.
Naomba unisamehe sana kwa ndugu yako.
Najua kwa sababu hii yote ni mitihani.
Ndugu yako.
Bila shida. Najua. Niwacheni sasa.
Ah, asante sana.
Lakini nikuelezea tutafanyaje.
Yaani hapo nyumbani tangia miezi 6 ipite. Ninavyoambia wewe Asia na Mkundaba hawaongei mpaka sasa hivi.
Hey, kwani Frank naye yuko wapi? Maana siku juzi hapa nimekutana naye hapo kanisani. Sura yake sasa kama makaburini nakukwambia.
Hapo hapo sasa kwa Frank hapo ndugu wangu hapo.
Ehe, niambie.
Frank wa mtawa anaburuzwa huko kama gari bovu.
Hey, na bora maana wale wamezidi.
Na wewe mwenzetu siku zile vipi?
Wale wamezidi.
Msiba babu yako tumewahi mapema pale, tumehudhuria, nategemea ndugu yetu kibindi tutakuta pale. Ndio kwanza unaingia na Kigoma na mama yako na katikati. Oh, fagia uwanja. Sio nini mtoto wa kiume na katika katika. Mwenzetu vipi?
Baba koma. Koma. Inakuhusu nini wewe?
Au ndio mwenzetu tayari?
Wewe inakuhusu nini? Ndio tayari wewe inakuhusu nini bwana? Usingeingia uwanjani?
Au sharifu group mwenzetu.
Utajua mwenyewe.
Hebu kaza basi mtoto wa kiume bwana. Unajua tunakutegemea.
Wewe vipi?
Oh, wewe unamuelewa wewe kweli?
Mimi simuelewi, huyu si ndio wale wale.
Wewe fundi unamuelewa fundi kamba ile mtoto wewe?
Afu rafiki yangu wewe Kibiriti, mimi nakushangaa sana. Sasa taarifa za kule sio unakuja kutuambia za nini?
Hadi fundi kamba namtegemea mtoto wetu.
Mtikambale koma. Tena ukome kidogo kidogo mpaka uzoee.
Umemsikia mtoto?
Wewe mbona umekaa hapo na usikiza huo umbea?
Hebu kaza basi mtoto wa kiume, unaongea na mwenzako unaongeaje hivi bwana?
Wote wa Mbeya nyinyi.
Unaambia vipi sasa?
Nyoo.
Walimwanzisha kidogo kidogo, sasa hivi kashazoea naye kuambia kidogo kidogo.
Unajua ngoja huyu tatizo amelelewa na madada sana.
Ndio maana siku hizi anaruka na mama yake pale. Mama yake sio mwenye chura chura katika katikati anabiduka pale kidogo.
Alafu
Kwa hiyo mko mnanionea wivu au?
Alafu mtoto wa kiume.
umesikia mamaji, mimi nakwambia ile familia kuna shida na kwa hicho kifanya wasipopata laana mimi sijui.
Laana mara ngapi shakuwepo tayari laana shapatikana leo waone walivyo wale. Dada mtu unamuonaje alivyochachuka yule dada? Nakwambia vinguo alivaa hapa. Nakwambia yule ana laana, laana tena mjalana ni kama moto kama kutoa kifua.
Hapo hapo kwa mchungaji hapo nilipokuwa.
Hapo nini? Wale wale unaona?
Hapo kwa mchungaji hapo.
Unaona hiyo? Nyinyi ndio chanzo. Ndio chanzo nyewe wote jamani. Au sio tukuone. Unaona vizuri tu.
Wewe mwenyewe ndo wale wale.
Ndio wale wale.
Wewe mwenyewe ndo wale wale.
Ah, sio nini? Nyinyi ndio wale wale.
Hivi ni kweli eti mama yako anasema anataka wazee kuuza nyumba?
Na wewe nikwambie kitu, usiingilie hayo mambo.
Haya mambo ya kuishi pamoja mimi yameshanitosha. Haiwezekani kila siku ugomvi, kelele. Sasa basi, nilichokiamua, hii nyumba iuzwe, kila mtu afe na chake. Nadhani tumeelewana.
Sasa Mkundaba, hii nyumba ukiuza utaenda kuishi wapi?
Kwa hiyo mwanangu, mambo yanaendelea ndani wewe yaone au vipi? Unamsema yeye baba siku ya msiba wako unatoka kuzika hapa sehemu moja Kigoma hapa. Na ita Kigoma ndo damu kubwa katika nyumba hii. Alafu nasema nyumba isiuzwe eti tunakaa hapa kwa mazingira gani sasa tunaishi sisi hapa? Hii nyumba inauzwa. Kila mtu achukue lake afanye mazingira yake.
Sasa hisi wa kumsimamia nani yule kama sio sisi? Eh? Yaani nyewe mnaendeshwa na mwanamke?
Alafu sikiliza. Wewe usituchanganye. Hii nyumba imebeba laana na lazima hii nyumba iuzwe.
Mkundaba, laana tunaitia sisi wenyewe. Baba kabla hajafa aliniambia mimi nilinde hii familia.
Wewe unataka kumlinda nani babu? Wewe tusikilize sisi. Au vipi bwana?
Labda niseme kitu kimoja. Nyinyi mnasema hii nyumba iuzwe. Katika yetu sisi hapa tuko watatu hapa. Tuko wanne lakini hapa tuko watatu. Tushaongea, mshaongea na mwenzenu? Kusili jambo ambayo mnataka mshirikiane kuuza hii nyumba. Mshaongea na mwenzenu?
Wewe Frank, mazingira yao hayajui. Tuachie sisi. Mimi na Mkundaba hapo tufanye mazingira, tuchukue sisi tumefika tufanye mazingira mengine.
Sawa, sasa sikiliza. Wewe kesho njoo na dalali na mimi nitakuja na dalali wangu. Imradi nyumba tuiuze.
Hii lazima tuchukue hela bwana. Mimi maana miushi.
Mimi naondoka basi.
Kwanza tunazoea zarau tu muda wote.
Wewe acha kulialia, ndugu yangu, unalia nini bwana wewe? Acha kulialia bwana wewe bwana.
Shida nini mwanangu? Toka nimempoteza baba yangu na mama yangu. Kwa sio mtu wa kueleweka kabisa. Mimi sieleweki, sina mbele, sina nyuma. Babangu alikuwa nguzo. Alijitahidi sana kutufundisha, kutuelekeza maisha ni nini.
Usilie mwanangu, usilie.
Unajua sikuwahi kuwaza kama nitapitia maisha haya. Sikuwahi kuwaza kama nitafikia hapa mimi. Lakini wa kulala chini. Unaniambia mzee, dunia anaisha haya.
Pole sana mwanangu, yaani hatua iliyofika ni hatua mbaya sana. Mnaweza mkagombana mpaka mkauana, mkarogana, yaani mkafanya mambo mengi ya ajabu ajabu. Sasa mimi nakushukuru mwanangu, umenitambua mapema sana. Usiangalie sana hizi mali za urithi, kwa sababu hizi mali za urithi zitakupeleka pabaya. Si bado tuna nguvu, pambane kwanza. Unanipata? Sema hiyo kadi nilikupatia usitumie sana, isije kaina ikakushinda baadaye.
Yaani ndugu yangu, sio Isa, Asia, Mkundaba, yaani wote macho yote yameelekea kwenye ile nyumba.
Yaani mpaka hata sielewi nafanyaje.
Pole sana mwanangu.
Kama muda mwingine nikikaa unaona kama nakaa kinyonge, lakini napitia magumu bro. Yaani napitia.
Sema mwanangu usijali. Maskani pale na kama 200,000. Tunaingia zetu chimbo kali hapo hapo, tutachukua mitumba, tunaingia sokoni tutafanya biashara. Japokuwa ndio kidogo kidogo, natumaini ipo siku tutafanya.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Usijali mwanangu, nitakusupport.
Ni marafiki wachache sana wenye moyo kama wako wako.
Pole sana.
Nashukuru mno.
Pole sana.
Fagia, fagia, oh, fagia wanja, fagia, fagia, hey, fagia wanja, we asia. Oh, oh, fagia, fagia, oh, fagia wanja, fagia, fagia, hey, fagia wanja, we asia michambo, fagia wanja, washa kila kisungula, fagia wanja, nawe kibiliti, fagia wanja, fagia, fagia, oh, fagia wanja, fagia, fagia, hey, fagia wanja, we asia michambo, fagia wanja, washa kila kisungula, fagia wanja, wewe kibiliti, fagia wanja. Huyo amesaleka.